Wananchi wenzangu na wakazi wa mkoa wa Arusha, tumefanya kila jitihada zetu kuhakikisha tunawapa burudani, tunaisogeza furaha ndani ya mioyo yenu, tunajenga umoja wa mkoa wetu kuelekea sikukuu ya mwaka 2025. Ikiwa imebaki siku moja kuingia katika mkesha wa mwaka mpya, nimeona ni vyema nije mbele yenu kuwathibitishia ya kwamba mkesha huu utakuwa ni mkesha wa tofauti, na utofauti huo unatokana na wewe na mimi kuja pahala pamoja na kufurahi pamoja katika kujenga umoja wetu, upendo wetu na mwisho yote mafanikio katika mkoa wetu. Tutakuwa na wasanii mbalimbali, tuna vikundi vya burudani vingi. Yaani siwezi kutaja kimoja baada ya kingine kwa sababu ni vingi. Wewe fikiria, unamuona Bozi Boziana kwa mara kwanza akiperform katika mkoa wa Arusha. Kutoka huko nchini kwao anakuja kutua hapa na kufanya burudani. Unamuona mtu kama Fid Q na bendi yake. Unaona kuna kwaya, unaona kutakuwa na kaswida, unaona kutakuwa na ngoma za asili za utamaduni. Kila kinachoweza kukupa burudani tumekusogezea hapa Clock Tower. Na ulipi hata 100 kama nilivyosema ni bure. Na kama nilivyoahidi, vinywaji vipo vya kutosha, nyama zipo za kutosha. Na kwa walio na familia tumeandaa mahala pazuri pa watoto wenu kucheza. Njoo tujumuike pamoja. Usikae ndani ukiwa na huzuni. Usijisikie mnyonge kwa sababu huna hela ya kununua kilo moja ya nyama. Usijisikie mnyonge kwa sababu huwezi kupika pilau. Wewe njoo, njoo tuchangamane, njoo tufurahi pamoja. Kuwa tuna uhai na kupokea mwaka mpya ukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ukitoka ndani ya nyumba yako ukajumuika na wananchi wenzako na imani, si tu kwamba utarudi nyumbani ukiwa na furaha, lakini inawezekana pia bahati yako ya kupata connection ya kufanya shughuli yako ya kiuchumi ikawa ndio kwenye mkesha huu. Upande wa usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mwananchi anayekuja mahala hapa atakuwa yuko salama. Ninawatakieni maandalizi mema ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini zaidi ya yote ninawatakieni furaha na amani. Na mwisho, njoo tushirikiane, njoo tufurahi, njoo tupokee mwaka kwa pamoja, na usiwe mnyonge ukabaki nyumbani kwa sababu huna pesa.